Mungu. Lakini tangu injinia ameingia katika timu ya Yanga hajawahi kukosea chochote na hata akosea. Kwa nini? Natoa vigezo. Kwa sababu injinia kwanza ni mchezaji. Leo injinia hata Simba ukimsajili anacheza.
Ah, bwana we mzee, bwana mwenyekiti, bwana na wewe bwana mwenyekiti.
Nasemaje? Wao Simba wanajua wameenda Morogoro wakaona lile goli alifunga ile injinia mwaka juzi, kwani mbali?
Injinia huyu akienda Simba anacheza huyu.
Anacheza, anamtoa mtu yoyote pale.
Huyu rais wa Yanga anamtoa Ateba au nani?
Shehe huyu sio kama wenzetu. Umesikia bwana? Injinia anacheza mpira ni kwa sababu ya fedha. Injinia ni mchezaji. Hili liko wazi. Uweze kumchukua Mangungu mpira kauchezea wapi? Yule ni mchezaji. Umesikia bwana? Injinia ni mchezaji mpaka leo, Harris ni mchezaji. Sasa turudi huko. Injinia akosei. Injinia alipomleta Nabi, watu wakasema huyu kocha amefukuzwa na ile Mereki, unamleta. Vitu alivyofanya mpaka hapa anakuja Nabi anaondoka na heshima zote. Amefikisha Yanga finali. Alipoondoka Nabi tukamwaga vizuri. Injinia akatafuta akamleta Gamondi, akasema mnamleta mtu ambaye ana sifa yoyote, mnamleta anamjua nani? Ametoka hapa Gamondi ni kwa sababu ya udhaifu wake, lakini alipofikisha Gamondi vitu mbona. Ameondoka, anaondolewa Gamondi watu wote, especially jirani zetu. Mnamwondoa Gamondi, timu imekufa, hamna chochote, hamwezi kufanya chochote. Katoka tu Gamondi, 5 zimerudi upya. 5 zimerudi upya, huyu jamaa aliyopo 5 zimerudi upya. Kwa hiyo ukisema kwamba eti kwa sababu Max hayupo, shehe tumempiga Mazembe, Max hayupo. Japo Max ndio kiboko ya ndugu zetu, kwa sababu kila siku anawaonea maskini ya Mungu. Na mechi jana naomba asicheze kwa sababu kila siku akicheza yetu matatizo. Unaona? Mechi jana watani tutamwomba asicheze kwa sababu kila siku anawapiga tu anafunga. Yaani yeye na Azizi sio amewakosea nini Simba. Wao waombe radhi. Kwa kweli hao watu wawili Max na Azizi waombe, yani wanawaonea bila sababu. Mechi ijayo Azizi na Max sitaki wacheze mechi ya Simba. Kwa waombe radhi. Hawajatoka Yanga watakuwa wanawapiga tu hao jamaa wana balaa, sio wana matatizo gani. Kwa hiyo umewataja wachezaji vizuri. Max mpya, umemtaja Chama, hao ni wachezaji wetu. Lakini Yanga hata Chama kika nje, hata Max akikaa nje, mtu anakula tatu, anakula nne, anakula tano. Faridi yupo. Tulisema kama uliona mechi ya juzi ya Mazembe na Yanga, kocha wetu anaenda kumkumbatia mtoto mdogo ambaye alisaulika. Nani alimjua Kibwana tena? Wakajua Kibwana kapotea. Sasa Kibwana na miaka mingapi utamfananisha na wenzetu wana mchezaji?
Hivi Kibwana ana miaka mingapi?
Sidhani kama 22 anafika. Kwa hiyo jamaa miaka yao wanaficha, sidhani kama 22 anafika. Lakini wenzetu wana namba 2 na miaka 48.
Nani?
Wenzetu upande wana mchezaji babu anacheza namba 2. Sasa unamfananisha miaka 48.
Ana miaka nani huyo?
Msimtaji kwa manufaa ya umma.
Amtaje tu, liweke wazi. Limwage mwenyekiti.
Ni mwage tena.
Wewe limwage. Mnandi yupo anakutazama, limwage tu.
Kuna namba mbili wa wenzetu ana miaka 48.
Yupi huyo? Mtaje tu, Mnandi amjue.
Jina lake bwana kidogo lina shida, lakini wanamjua anaitwa Mtumishi Shomari.